Kinachotakiwa ni kanisa likae na Kristo, ili mambo ya dunia yanapoendelea yabaki kwa watu wa duniani. Waliokoka watoto wao na familia zao ziwe salama. Kuna vizazi vingine vimelaaniwa tangu tumboni mwao ambavyo Mungu hajaviruhusu viokoke, hivyo sio vya kwake. Cha Bwana hakiwezi kuingia kwenye mifumo hiyo. Na ndio maana tunahitaji sana kujisimamia na kujiombea na kujilinda katika Kristo. Tusiongee vitu ambavyo vitatuletea madhara. Vingine vinaweza kuingia kwenye familia kwa sababu ya kuongea na kushabikia vitu ambavyo havihusiani na nguvu aliyokuwekea Mungu ndani yako. Tumeelewana? Tujiepushe kwa vinywa vyetu visizalishe matatizo kwenye familia. Itoshe kwamba wewe ni rungu la Bwana na silaha ya Bwana ya vita. Mungu amekuamini kabisa, kila vita ikitokea utaimaliza, utaiharibu, utaponda ponda wewe, utasafisha njia, patakuwa shwari. Nisikie vizuri. Kitisho chochote kinachotishia vitu ambavyo kukufanya wewe uanze kuogopa kuwa mtu fulani kusimama, usiviogope, havikuhusu. Simama kwa sababu wewe umebarikiwa. Na mtu aliyebarikiwa lazima asimamie baraka yake. Hawezi kuhangaika na vitu ambavyo havijakuwekwa kwenye baraka yake. Simama, hangaikia kile ambacho kimesimama kwa ajili ya baraka yako. Mfano, tumeokoka. Baraka yetu ya kwanza ni wokovu. Baraka yetu ya pili, tumepewa nguvu ya kuishi. Baraka yetu ya tatu, tuna uzima ndani. Baraka yetu ya nne ni mafanikio ya uchumi. Baraka yetu ya sita ni kumuona Kristo siku atakapokuja kutuchukua kutupeleka kwa Baba. Huo ni uzima wa milele. Vitu vingine visituhangaishe akili. Duniani hapa tutasikia mambo mengi, na kadri dunia inavyoendelea kuwa na teknolojia tutasikia vitu vingi. Havituhitaji sisi kuhangaika na hivyo. Inatuhitaji sisi tuendelee kusimama na kudumu katika imani, na kuendelea kusimama katika wokovu tulionao, na kuendelea kumtangaza Kristo katika nia ya kweli kwa ajili ya vizazi na vizazi. Hata ikiwezekana wengine waokolewe katika imani tulionayo.